Rais wa awamu ya pili nchini Tanzania Ali Hassan Mwinyi afariki dunia hapo jana, huku tangazo la kifo chake kutolewa na Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan Ikuluni.
Kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Kwenye tangazo lake, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kutakuwa na siku 7 maombolezo nchini humo, huku bendera zikipandishwa nusu mlingoti. Kabla ya kifo chake, marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipokea matibabu Uingereza kuanzia Novemba mwaka jana, kabla ya kurudishwa tena Tanzania Dar es Salaam ili kupokea matibabu, ambapo alifariki Dar es Salaam.
Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo mauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho.
Viongozi tofauti wa Tanzania waliandikisha risala zao za rambirambi ili kutoa pole zao kwa familia na Watanzania kwa ujumla baada ya kifo chake cha Mwinyi, ambaye aliingia madarakani kutoka mwaka 1985 hadi 1995, ambazo ni miaka 10 akiwa uongozini. Viongozi wa mataifa mengine ikiwemo Kenya wametoa risala zao za rambirambi, ikiwemo aliyekuwa rais wa 4 nchini Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye amemtaja Mwinyi kama mwanamapinduzi na kiongozi mwema. Vilevile kiongozi wa ODM Raila Odinga naye alimtaja kiongozi shupavu na mzalendo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitangaza ratiba ya maziko ambapo mwili wa Rais Mwinyi Ijumaa tarehe mosi mwezi huu Machi utasafirishwa hadi uwanja wa Uhuru ili viongozi na wananchi watoe heshima zao za mwisho, na jioni itakapofika mwili wa marehemu Rais Mwinyi utasafirishwa hadi tena Zanzibar ili wananchi wa Zanzibar kutoa heshima zao za mwisho.
Tunashukuru, mimi nafsi yangu nashukuru kwa niaba yangu, nashukuru kwa niaba ya familia yangu na nyie mliofanya kazi na kupongezeni, mmefanya kazi vizuri sana.
Marehemu Rais Mwinyi alizaliwa mwaka 1925. Marehemu amemwacha mjane Mama Siti Mwinyi pamoja na watoto wawili. Mipango ya siku ya mazishi ulitangazwa kufanywa Jumamosi ya Machi 2. Nchini Tanzania, Dar es Salaam, barabara hii unayoiona kwa jina Ali Hassan Mwinyi itakuwa ishara tosha ya kutomsahau Rais Mwinyi. Kutoka kwetu papa hapa Mtoto News tunasema makiwa na Mungu ailaze marehemu mahali pema peponi. David Pastorward, Mtoto News, Dar es Salaam, nchini Tanzania.
Asanteni sana.